Na mara hii hapa nipo katika viunga vya Keko Magurumbasi katika kijiwe cha King Palace hapa, ambapo mashabiki ni wengi kweli kweli wakisoma vichwa mbalimbali vya magazeti. Langu jina ni Crispin Malangu Hauli, nikiwa sababa kabisa na mwenzangu mpiga picha Hussein Idi, tukikuletea haya matangazo moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Keko Magurumbasi. Huku ndipo ngumi ilikozaliwa, lakini leo tunazungumza kuhusiana na Simba na Yanga, mechi ya watani wa jadi. Magazeti ni mengi kweli kweli tukiangalia, lakini gazeti naloanza nalo ni la Tanzanite. Naweza kusema hivyo, naanza nalo kwa sababu kwanza nimelisifu kurasa zake zote mbili. Kurasa wa mbele limechagiza na picha kubwa ikionyesha mtanange wa Simba na Yanga wameipa nafasi gani, huku picha ya Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli ikionekana. Lakini kwa nyuma pia limechagiza hivyo hivyo, Simba Yanga nani mbabe leo. Kwa hiyo nimeamua kuanza nalo hili kwa sababu limetoa kipaumbele kikubwa gazeti hili la Tanzanite. Yapo magazeti mengine hapa mengi mengi, Champions nalo likionyesha Simba yaipiga bao Yanga wanakaa, yani wameuliza kichwa cha habari hichi wanakaa, kimeandikwa kwa rangi mbili zinazungumzia nyekundu na njano. Lakini pia kuna gazeti la Bingwa hapa, msije na matokeo mfukoni. Hili ndio jambo lilikuwa kizungumzwa hata kwenye mkutano wa waandishi wa habari pale jana. Tumesikia manahodha wa timu zote mbili wakizungumza usije na matokeo mfukoni, kwa maana kwamba uje ujue mpira wa miguu una matokeo matatu. Ni jambo zuri hii, kusiwe na watu ambao wanaweza kaanguka pale uwanjani wakazimia kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kuna gazeti la Mwanaspoti, acha mtu aumie, yani acha mtu aumie. Lakini hii kuumia kwake si ni kama fujo isiyoumiza, yani watu wanaonekana wakiwa wamechagiza vile vile na vikosi hapa. Mkwasa Steven watambiana leo, mtajua nani baba lao, wanauliza hivyo. Ukiangalia kuna vikosi vya timu zote mbili hapo wakiwa wameshavipanga. Lakini sasa tupate fursa Filipo Cyprian kutoka hapo studio tuweze kuzungumza moja kwa moja na mashabiki wa soka hasa Simba na Yanga. Ukiona wamechagizwa na jezi, wamependeza, wengine wana jezi za Yanga, wengine za Simba, wengine hata timu wanazozipenda kule England. Huyu jamaa yangu naona ana jezi ya nchi gani?
Hii ya Uturuki.
Uturuki. Tuambie, ngoja nianze na huyu aliko karibu. Dogo, unaitwa nani? Unaogopa? Mtu wa Yanga sogea hapa.
Nipo hapa.
Pengine tuambie katika vichwa vya magazeti leo, kichwa gani cha gazeti kimekuvutia wewe?
Mimi naitwa Kesi Momba. Kichwa kizuri ni hiki hapa hiki. Wataweza kweli hawa wapi? Hii tulishaimaliza kwa prison. Tulimpiga moja tukaimaliza shughuli. Yaani hapa leo tunahitimisha tu.
Kitu gani kikakupa jeuri?
Jeuri kwamba sasa hivi tuna maingizo mapya, umeona kuna Niyonzima, kuna huyu Molinga kama kawaida karudi upya, tunawaua mbili.
Mbili.
Mbili tu tunawaua. Alafu kuna jamaa wangu mmoja huyu alizimiaga kuna mechi moja ya Simba na Yanga mwaka 2003. Lakini namuhitaji tena aje tena leo. Nimekuja na nani Diclopa pamoja na dawa za BP.
Kwa hiyo umempa anyo kabisa.
Nitamuokoa.
Na tuzungumze naye jamaa. Wewe bwana unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mo Nyungu.
Kabla tujazungumza na wewe kuhusu swala lako la kuzimia kama alivyosema mtani wako, kichwa cha habari gani cha gazeti kimekuvutia hii leo mpaka kukufanya wewe uone timu yako itashinda?
Hii wamekaa. Hii kichwa cha habari cha championi.
Championi wanakaa.
Wanakaa.
Sawa. Nini matumaini yako kuelekea mechi hiyo ya Simba na Yanga?
Matumaini yangu ni makubwa kuliko kubwa wenyewe ulivyo. Kwa sababu kikosi changu jinsi kilivyo ni kikosi bora, kinacheza vizuri, kina kocha mwenye uweledi. Kwenye matokeo ya mpira yapo ya kushangaza. Mojawapo la kushangaza ni la Yanga kumfunga Simba. Ili jambo moja la kushangaza.
Yanga kufunga Simba ni kushangaza.
Simba akishinda kila mwanadamu atasema tu tulijua huyu atashinda. Lakini Simba akifungwa atashangaa, matokeo yameshangaza. Simba kafungwa na kikosi kibovu kama hichi, kikosi ambacho hakieleweki, kikosi hakina mwanzo wala kila mwisho, hakina mapana, hakina moja, hakina mbili, hakina tatu, kikosi kinachoshindwa kulipa hata mshahara wa sisimizi. Wakati Simba Sports Club ina mshahara mtu mmoja, ina uwezo wa kulipa wachezaji wa Yanga watatu.
Jamaa alisema ulizimia. Sasa matokeo yakiwa tofauti hali itakuwaje?
Sijawahi kuzimia.
Imethibitisha.
Hajathibitisha.
Bwana huyu usializimia.
2003 kazimia.
2003 anakuambia.
2003 mimi na tulikuwa tujuani.
Sasa kataa.
Kabisa. Hatujawahi. Yeye mpaka wakati alikuwepo nao Kwa mtetemeko, maana shughuli zake bwana ni kuuza kuku. Kaenda kuchinja kuku akosea, kachinja kidole, ana ushahidi anao. Hii unaona kidole kimejikunja.
Sasa bwana, kweli hayo?
Hamna.
Unatetemeka?
Hamna, sitetemeki.
Yeah. Na vile vidonge ulivyompa amepokea?
Leo nimekuja navyo tena, nitaenda naye kwa sababu huyu anaondokaga naye. Najua kabisa tutapopishana tunakutana wapi, tunajuana nyuma ya baya nani pale Minazini. Kwa hiyo mimi huyu kama sikumkuta najua tayari kwenye kitanda yanamfuata.
Ameshazimia Sawa, bado tunazungumza na mashabiki hapa. Ndugu yangu, niambie kwanza kichwa cha habari gani ambacho kimekuvutia katika magazeti ya leo?
Naitwa Mohamed Kilambo, mimi ndo katibu wa tawi la Keko Ukombozi. Pia mimi ndo katibu wa kanda ya Temeke kwa wanayanga. Kichwa cha habari kilichonivutia leo ni Bingwa.
Wasije na matokeo yao.
Bingwa limetoa taarifa msije na matokeo. Lakini ndugu zetu kama wanavyojitamba hapa, wao tayari wana matokeo yao mifukoni. Wanayo. Na tunajua kwamba tunalitahadharisha jeshi la polisi. Ulinzi uimarishwe kwa sababu wakisha matokeo yao yakishakuwa ndivyo sivyo huwa wanavunja viti pale.
Wewe utasaidia ulinzi pale.
Ulinzi tutasaidia.
Saidia wenyewe.
Tupo, tutasaidia. Na ndio maana tumemhamasisha ndugu zetu wa Yanga leo wavae jezi zao, waingie kwa wingi uwanjani. Sisi kazi yetu itakuwa ni ulinzi tu leo, kwa sababu leo tuna uhakika Simba anakufa 2-0 pale Taifa. Simba anakufa 2-0 Taifa.
Mtu wa Simba kwa sogea, sogea, sogea. Wewe nishaongea na wewe. Sogea kwanza hapa. Naona umevaa. Bana, unaitwa nani kwanza?
Bana, naitwa Chari, natokea Keko Magurumbasi.
Yanga wanasema mnakufa 2-0.
Mimi kwanza nimekubali sana na kichwa cha habari hicho, wanasema kwamba wamekaa, lazima Yanga akae. Kwa sababu nakutana na timu ambayo imefungwa goli 8, mimi nimefungwa goli 3. Ushanifahamu bwana? Kwa hiyo Simba ukiichukulia Simba wachezaji wake na wachezaji wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tunampiga mpira mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wanakaa na mpira kuliko Yanga. Yanga anacheza staili ya kukimbia, Simba anacheza total football. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Leo hii ni tarehe 4, ni goli 4. Safi kabisa.
Tarehe 4?
Tarehe 4 goli 4.
Uhakika unaotoa wapi?
Kabisa. Na utoa kwa sababu timu yangu ni nzuri, nina kocha wa ukweli na kocha msaidizi anajua. Mpaka sasa hivi mvua tayari ishanyesha.
Kocha msaidizi wa wapi sasa?
Wa Simba. Kocha msaidizi Matola anajua kwamba tunaingia wapi tunatoka wapi. Lazima wafe. Amini nakwambia. Ayaya.
Naam, hizo ni tambo za mashabiki. Mzee wangu unaitwa nani? Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Marius wa kimataifa Kikoti.
Timu gani unashabikia?
Mimi nashabikia timu ya Simba.
Umemsikia ndugu yako anasema leo tarehe 4 bao 4. Na wewe una uhakika huo?
Na uhakika huo kutokana na uwezo mkubwa wa Simba. Na uhakika huo.
Kitu gani ambacho unakiona katika kikosi cha Simba?
Kikosi cha Simba ni kizuri, ukiangalia wachezaji kwa uwezo wa mmoja mmoja, uwezo wao ni mkubwa sana. Kwa hivyo tunaamini wazi kwamba na mfumo ambao Simba wanatumia ni Simba leo itashinda goli 4 kutokana na tarehe 4 ambayo inachezwa, itashinda hivyo.
Na upande wa Yanga nyinyi mnasemaje? Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Innocent Nicholas Mvula.
Umekuja hapa katika kijiwe cha magazeti. Gazeti gani ambalo limekuvutia wewe likakupa matumaini mpaka ukaamua kuvaa jezi? Na leo Yanga wanasema uwanja mzima uwe yellow. Make stadium yellow. Na Simba wanasema one touch 3 point. Nyinyi mnasemaje?
Mimi gazeti lililonivutia ni hili hapa, msije na matokeo yenu mfukoni. Alafu namalizia na kusema mpira ni dakika 90.
Una maana gani?
Matokeo yanapatikana ndani ya dakika 90. Kwa hiyo hawa kelele zao hazitunyimi sisi kucheza mpira. Kikosi chao hakitunyimi sisi ushindi. Umeshaelewa? Pesa huwa hainunui furaha.
Lakini lazima walipe watu wafanye kazi.
Sawa, pamoja na hivyo, lakini tumewaandaa wachezaji wetu kile kile kikosi cha kuungaunga, lakini kitafanya matokeo ambayo yatawashangaza watu.
Yanga wameunga vipi na kati tayari kuna miziki imeingia mle, watu wa mwendo kasi wameingia kina Ditram Nchimbi na wengine.
Ndio maana tumeungaunga ili kuboresha kikosi chetu. Alafu baada ya hapo tukishawapiga tutawekea nyimbo ya Diamond ile. Tumewacha hapa kidude, akiwa choki kidude. Hata wakiungana matusi kututukana, lakini hataweza. Yanga itabaki kuwa Yanga. Asante.
Naam, hizo ni tambo za mashabiki. Pengine Filipo studio kuna lolote la ziada kutoka huko studio?
Asante sana Crispin. Lakini Crispin, wakati ukiwa unakuja huku, huyo jamaa huyo wa Simba uliongea naye mara kwanza kabisa, inaonekana kama amempiga KO yule jamaa wa Yanga yule. Maana alianza kwa makeke yule jamaa wa Yanga. Sijui kama unanipata Crispin.
Naam.
Unanipata kuhusiana na yule jamaa yule wa Simba yule.
Alikuwa kimya, ulianza kuongea na yule wa mara kwanza.
Jamaa wa Simba huyu mwenye barakashia,
Yule wa mara kwanza yule ambaye yule mwenye jezi ya Uturuki yule. Mwenye jezi ya Uturuki. Jezi ya Uturuki.
Mwenye jezi ya Uturuki.
Amempiga knockout wa Yanga huyo.
Unataka nimrejeshe mwenye jezi ya Uturuki?
Ameshaondoka eh? Haya bwana.
Alitoka kidogo, wanamuita anakuja hapa.
Haya, wakati tukimsubiri, vipi kuhusiana na naona watu wengi wamependa vichwa vya habari vya leo.
Huyu hapa umemrejesha bwana Filipo. Kuna nini unataka kumwambia?
Aha, inaonekana huyo jamaa mzee wa Uturuki amempiga knockout mzee wa Yanga kwa maneno tu, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akimjibu vipande vyake vyote alivyokuwa akisema huyo mshabiki wa Yanga.
Kwanza amekataa kwamba
Alafu amemkataa kabisa, yani amemkataa jamaa.
Naam Filipo.
Kiujumla nataka kufahamu tu bado hilo bato yao wapenzi wawili hao wa Yanga na Simba, hasa huyo mzee wa Uturuki alikuwa bado ana maneno mengi ya kuzungumza kuhusiana na timu yake ya Simba leo.
Naam. Huyu bwana labda pengine Filipo nimpe fursa. Ulikuwa una lolote la kuongezea kuhusiana na timu yako ya Simba? Ulikuwa una mambo na
Timu yangu ya Simba kwanza naiamini kwa msimu ulivyoanza mpaka ilipofikia, hata katika viwango vyenyewe ukitizama tu, hata kafu wao wamepewa renki kubwa kuliko vilabu vyote vya Tanzania ambavyo vinashiriki ligi hii. Na ukitizama vizuri wachezaji wa Simba mmoja mmoja, ukichambua mmoja mmoja, unakuta kwamba unasema individual player, unakuta ni mchezaji mwenye kiwango kweli kweli. Hata usajili ambao tumeutambulisha jana tu, unaona kwamba hawa wanaleta watu wa tofauti. Hawa wenzetu wanadandia dandia watu. Unamrudisha Nyonzima ambaye tayari kashacheza, kashakaa miaka 5 Tanzania tayari, na bado anakuja, mnakwenda kumpokea kwa shangwe.
10, 5, 10.
Mnakwenda kumpokea kwa shangwe ambaye mchezaji wenyewe yeye mwenyewe tu akifika kwamba ataka nipeke Kinondoni makaburini, anapajua ni mwenyeji, mwenda kumpokea kwa shangwe namna ile. Amekuja mchezaji mgeni kutoka Msumbiji, kaja peke yake. Hamna aliyemuona anaingia anashangaa, huyu paka kafungua mlango, kaja Dar es Salaam tayari kasaini, huyu hapa katambulishwa, biashara ametoka klabu kubwa, katoka ligi ya South Africa kacheza Msumbiji, anakuja kucheza Tanzania. Hebu angalia hii level aliyokuwepo nayo, alafu anaongeza kitu gani kwenye Simba? Umeona bwana? Hawa wenzetu wanatuambia kwamba oh, msije na matokeo yenu mfukoni. Lakini ukiwahoji hoja zao utasikia anakuambia bwana tuna goli mbili. Sasa goli mbili na je mnatoa wapi kichwani? Na mmesema kwamba hamtoi mfukoni. Sasa hizi goli mbili mnazitoa nyinyi, mmetoa kwenye kitu gani? Mnabeba kichwani? Sasa huu ni uanda wazimu. Ukisikia baadhi ya uanda wazimu wa binadamu na yeye mmoja wapo. Anajisahau anachokiongea. Anajisahau anachokiongea. Kwamba wakati huo anaongea waambie wasije na matokeo mfukoni, alafu mwisho anazungumza tunafunga mbili. Sasa wewe una akili timamu? Sema bwana, chochote kinachokutokea ndio hicho hicho nitakipokea. Hapo utakuwa uko sahihi. Lakini unasema nitakufunga mbili, unaona toa wapi sasa? Mimi nimetoa matokeo yangu mfukoni, nimekwenda nayo. Ah, wewe umetoa kichwani, maana anaonekana, maana kichwa sio kiko wazi, hajavaa kofia kinaonekana. Sasa hawa tunashindwa kuwaelewa hawa ndugu zetu, lakini wao wenyewe katika mioyo yao, ujue moyo na kawaida useme unasema na kichwa chako na nafsi yako tu bwana, bwana mimi simuwezi. Uje mtu usemweza, akikupiga kibao unajua kwa sababu mimi simuwezi. Hivi angalia, si wewe angalia kwanza mwenyewe kwa macho yako au kwa akili yako tu jinsi ilivyo. Simba jinsi ilivyo na Yanga. Hata katika jana katika conference ambao walikuwa wanatambulisha pale wanaongea Juma Abduli, angalia alichokiongea Juma Abduli, angalia alichokiongea Boko, angalia alichokiongea kocha mkuu, angalia kocha mkuu wao. Kocha mkuu wao anakimbilia kwa waamuzi. Sasa huu utaila. Huu utaila.
lazima ajiami kwamba mambo yawe sawa bwana.
Wewe cheza mpira kwa fundisha wachezaji wako. Wachezaji wako waambie mnatakiwa mfanye na kiukweli, na tuongee ukweli bila kuficha. Yanga kama akiingia kwa kusema anataka akacheze naye apunguke, acheze open game, atakula nyingi.
10, 10, 10.
Lakini akicheza kwa kiheshimu Simba, wenyewe Mwarabu anaitwa hujuma murtada. Hujuma inayokurejea kwamba njoo mimi nazuia. Alafu ikitakiwa kuja mimi nitakuja kwa wakati. Wanaweza akasema hicho anachokitaka wakafanikiwa, kwa sababu sisi nina kiu ya kumfunga nyingi. Kumfunga moja Yanga, mimi nafsi yangu bado sili pila ulobo.
Sio ushindi.
Mimi natakiwa Yanga afungwe kuanzia 3 kwenda juu na kula pilau robo, yani nakununua mchele robo, nyama robo, viazi robo, kila kitu robo robo ile, yani mchele na utafuta. Unajua la pilau nani mchele utafute. Sio unakula nyama unaitafuta ile kwa mimi nataka kutafuta mchele. Kama nataka kutafuta mchele. Umeona bwana?
Naam. Bwana Yanga umesikia hiyo kitu?
Hizi tambwe zao, kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji. Wao wana matokeo yao na wao Wanakiamini kikosi chao, ila wakumbuke rekodi iko hivi, ile rekodi ya 3-3 wengi walikuja na matokeo yao, la kwanza, la pili, la tatu, akazimia wa kwanza, akazimia wa pili, akazimia wa tatu. Baada ya hapo ndo huku na huku akaja akaomba po suluhu, bwana inakuwa hivi na hivi. Matokeo yake sijui mganga wao hivi na hivi, walienda wakapiga piga simu kwa mganga huko, wanajua wenyewe, wakayafuta matokeo ikawa ya 3-3. Lakini ndo tunawaambia mpira dakika 90. Wanakiamini kikosi chao, lakini mpira hauko hivyo. Ndio maana unaona hata naniliu Mani alishangazwa kwenye msimu huu kwenye ligi kuu ya Uingereza. Walikuwa wanatamba kikosi kizuri, lakini leo hii wako nafasi ya ngapi? Mimi shabiki wa Yanga na Chelsea ya Uingereza. Baada ya kumpiga Chelsea Uingereza goli 4 Mani walijisifu sana nao. Lakini leo hii Chelsea yuko nafasi gani na wao wako nafasi gani?
Bana, nakushukuru sana Filipo.
Asante, asante.
Najua umepata mengi, umemsikia mzee wa Uturuki kashazungumza ya kwao. Tuagane kabla sijarudi studio, tuagane na mzee hapa. Mzee unaitwa nani?
Mpe huyo hapa, mpe huyo, mpe.
Upo hapa, ulikuwa kitu gani kimekuvutia kwenye magazeti hapa?
Mimi naomba kwamba mpira wacheze kiuhalali, mpira wacheze kiuhalali na marefa wawe sahihi, sio kwamba waingie pale uwanjani mmoja anapendelewa mmoja asipendelewa, haiji hivyo.
Kwa hiyo nataka upigwe mpira mwingi leo.
Mpira upigwe
Mwaka jana mzee ulipendelewa.
Mwaka jana, mimi sisemi ya mwaka jana, mimi sisemi ya mwaka jana, mimi nasema ya leo.
Leo nataka mpira mwingi.
Leo nataka mpira uchezwe.
Mwaka jana huyu amependelewa. Goli kapiga pasi mchezaji wa Yanga, mtu kafunga, wanasema offside. Offside gani? Nyinyi mmependelewa.
Unaona sasa.
Bila shaka yote kwa yote tusubiri dakika 90 za leo nini kitaamua. Vikosi vyote viko sawa sawa. Na Filipo Cyprian, nafikiri nirudi kwako studio.
Ya mwaka jana.
Nirudi kwako studio kwa ajili ya kuendelea na kurasa za mwisho. Kwa niaba ya mwenzangu Hussein Idi, mimi ni Crispin Malango Auli. Nirudi kwako Filipo Cyprian.
Unasema atatoka nani sasa?
Nashukuru Malango kwa taarifa hiyo.